1959. Jina la baba yake ni Katsuva Isuka ya Molo Kimete Moize na mama ni Yalala Marasi Roda, wote wamekwisha kutangulia. Mtumishi Samuel aliweza kufunga ndoa yake na mke wake Sekerabiti Theodosi. Ilikuwa tarehe 22 mwezi wa 6 mwaka wa 1986, na Mungu amewabariki na watoto tisa, yaani wavulana tatu na wasichana sita. Masomo yake alifanya epe Ecole Primaire ku epe Kitsombiro na akapata certificat mwaka wa 1969. Alisoma école secondaire kwenye Institut Pédagogique ya Ndoluma na akapata diplome d'etat kwa mwaka wa 1980. Alifanya masomo ya Biblia pa UBK, yaani Institut Biblique de Katwa, tangu mwaka wa 1986 hadi mwaka wa 1990. Kwa mwaka ule, baada ya kumaliza masomo ku Institut Biblique, aliweza kufanya kazi katika kanisa, akaweza kutumwa kama mchungaji makamu katika kanisa la 3e CBK Kishara kwa mwaka wa 1990. Kwa mwaka wa 1992 akatumika kama mchungaji wa kijiji cha Kinyana. Kwa mwaka wa 1994 akatumika kama mchungaji wa kanisa la CBK Kilito. Kwa mwaka wa 1997 akaenda kutumika kama mchungaji makamu wa kanisa la CBK Buturande. Kwa mwaka wa 1999 akaenda kutumika kama mchungaji makamu wa kanisa la 3e CBK Kago Rubare. Kwa mwaka wa 2001 alitumika kama mchungaji wa kanisa la 3e CBK Nyakakoma. Kwa mwaka wa 2005 alitumika kama mchungaji makamu wa kanisa la 3e CBK Nyamilima. Kwa mwaka wa 2007 akatumika kama mchungaji wa 3e CBK Kibututu. Kwa mwaka wa 2010 akatumika kunako kijiji cha Kabutembo Bujovu, akakuja yani akatoka mposte Buturande akahamia mposte Goma mwaka wa 2010. Alikuwa Bujovu. Kwa mwaka wa 2012 alienda tumika ku kijiji cha 3e CBK Turunga na akafanya pale miezi 6. Kwa ile ile mwaka akaenda kutumika kunako kanisa la 3e CBK Kichanga, mahali alifanya miaka 2. Yaani kwa mwaka wa 2014 akaenda kutumika katika kanisa la CBK Buzibu Ijwi. Akatoka huko kwa mwaka wa 2016 akawa mchungaji makamu wa 3e CBK Kibwe, na tangu mwaka wa 2018 akatumika pa 3e CBK Buhene kama mchungaji. Tangu mwaka wa 2021 hadi leo anatumika pa 3e CBK Ngangi ya pili kama mchungaji makamu.
Ni kwa njia hii mtumishi ametumika kazi yake, na katika makanisa haya yote aliweza kufanya kazi nyingi za evangelisation na kazi za maendeleo ambazo ni nyingi. Unaona ni nafasi.